Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu wa channel yetu ya Mayo TV Africa. Ni kushukuru kwa sababu umekuwa moja kati ya wana wa familia ya channel hii ya Mayo TV Africa. Kama hauja subscribe ni kuombe ufanye hivyo, na kama umefanya hivyo basi unaweza ukaweka comment yako hapo, unaweza ukashare, unaweza ukaweka mawazo yako, nini kifanyike, nini tufanye, wapi turekebishe. Mada yetu ya leo ni kwamba nataka nikufundishe namna ya uandishi wa nyimbo au namna ya kuandika nyimbo, namna ya kuimba, namna ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya ili kwamba uweze kumiliki na wewe wimbo. Swala hili la uimbaji au swala la mziki, kwanza kabisa mziki umekuwa ni sehemu ya ajira. Mziki umekuwa ni sehemu ya ajira. Mziki umekuwa ni sehemu ya maisha ya watu wengi. Kuna watu wengi ambao wamefanikiwa kimziki, lakini pia kuna watu wengi ambao wana vipawa, wana karama, wanaweza wakaandika lakini hawawezi kuimba. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel yetu ya Mayo TV, kuna watu wengi ambao wanatamani na wanawaza namna ambavyo wanavyoweza kuweza kufanikiwa kuandika wimbo. Leo nataka nikupe njia nyepesi au njia rahisi ambayo inaweza kukusaidia. Utakuwa nami msimulizi wako au mwalimu wako, Mwalimu Dr. Tobias kutoka channel ya Mayo TV Afrika. Bila kupoteza muda, jambo la kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ili uweze kuwa mwandishi mzuri wa nyimbo, ili uweze kuwa mwanamuziki mzuri, kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye ili kwamba viweze kukusaidia kufikia hatua na malengo yale ambayo unayokuwa umejiwekea. Jambo la kwanza kabisa, kama umeshika kalamu yako na karatasi au daftari, ni vizuri ukaandika mambo haya, kwa sababu vitu hivi ni vitu ambavyo ni masomo ambayo ni adimu sana, ni masomo ambayo hayapatikani kwa urahisi, ni masomo ambayo wengi wanashindwa namna ya kuyafundisha, wengi wanashindwa namna ya kufafanua. Lakini sisi leo tumesema hapana, tusizungumzie afya tu, wakati bado kuna wadogo zetu, kuna vijana ambao wana idea nyingi ya kuweza kufanya kazi kama hizi, lakini wamekosa mtu wa kuwasaidia. Kimsingi ni kwamba kuna watu wengi ambao wanatamani kuimba kama ambavyo nimesema, wanatamani kuandika nyimbo, lakini hawajui ni wapi pa kuanzia. Basi leo maswali yako inawezekana yakawa yamepata majibu, maswali yako inawezekana leo yakawa yamepata ufumbuzi, maswali yako leo inawezekana yakawa yamepata utatuzi ambao utakupelekea wewe kufurahia kipawa chako au karama yako ile ulionayo. Kimsingi watu wengi wanahisi ya kwamba kuna watu ambao wameshajiweka kwenye makundi. Kuna makundi ya watu ambao wanasema wanaamini kwamba wao hawawezi kuimba, na licha ya kusema kwamba hawawezi kuimba, huenda wengine wakaongeza maneno wakasema kwamba hawajui kuimba. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya Mayo TV, nataka nikuhakikishie kwamba hakuna mtu ambaye hawezi kuimba, hakuna mtu ambaye hawezi kuandika wimbo, hakuna mtu ambaye hawezi kufanya vizuri kwenye masuala haya. As long as kwamba wewe ni mtu ambaye unayekwenda kanisani, wewe ni mtu ambaye unakwenda msikitini, wewe ni mtu ambaye unakwenda kwenye warsha au kwenye sherehe mbalimbali, kama vile ambavyo kanisani wanaweza wakaanzisha pambio, basi na wewe ukaitikia, maanake ni kwamba unaelewa, unajua maana au unajua jinsi ya kuimba. Kama unakwenda msikitini, basi na kule kuna kaswida. Kama wanaweza wakaimba kaswida, au unaweza kuweka CD yako au kaweka tape yako kwenye redio yako au flash yako, basi na kuanza kusikiliza nyimbo na kuimba pamoja na wale ambao wanaoimba, basi moja kwa moja wewe unaweza ukaimba. Unachotakiwa tu ni kubadilisha mtazamo wako, ni kubadilisha akili yako, ni kubadilisha hisia zako, ni kufungua moyo wako na kuamini kwamba unaweza kuimba kama wengine wanavyoimba. Unaweza kuamini au unaweza kufikia hatua ambayo inaweza ikawa ni nzuri na ya msingi sana katika maisha. Kwa hiyo pointi yangu ya kwanza, ili uweze kuimba kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie. Ili uweze kuwa mwandishi wa nyimbo kuna vitu ambavyo lazima uvielewe. Kitu cha kwanza ambacho lazima ukijue au lazima ukifahamu, jambo la kwanza, lazima uwe na mtaji. Tunapozungumza mtaji, hatumaanishi kwamba uwe na pesa. Mtaji wa mtu ambaye anataka kuimba au mtaji wa mtu ambaye anayetaka kuandika wimbo, mtaji wake wa kwanza ni kuwa na idea. Idea ndiyo mtaji wa kwanza wa mtu ambaye anayetaka kuandika wimbo au nyimbo. Kama utakuwa hauna idea, kama huwezi kuelewa ni kitu gani ambacho unachotaka kuimba, maanake ni kwamba wewe hauna mtaji. Kwa maana nyingine, wewe hauna kianzio. Kianzio cha kwanza nimesema, au mtaji wa kwanza kwa mtu ambaye anataka kuandika nyimbo au kuimba wimbo, lazima uwe na idea. Idea ni nini? Idea ni kile kitu ambacho unachokiwaza ndani ya moyo wako au ndani ya akili yako ambacho hakijaanza kuonekana, yani hakuna mtu anayekiona. Kwa mfano, mtu mwenye idea ya ufugaji wa kuku, ukienda kumtembelea nyumbani kwake, huwezi kukuta nyumbani kwake kuna kuku, kwa sababu ufugaji wake bado upo kwenye mawazo yake, au ufugaji wake bado uko kwenye moyo wake. Kwa hiyo hautaweza kuwakuta kuku nyumbani kwake mpaka pale ambapo atakapokuwa lile wazo. Idea ni mawazo. Sasa mfugaji wa kuku atakapoanza kufuga kuku, maana yake ni kwamba ile sio idea tena, isipokuwa ameanza kuwa na idea, hatimaye na kwenda kufanyia kazi au kwenda kuonyesha kile ambacho alichokuwa anakiwazia yeye. Kwa hiyo nirudi kwenye somo letu. Ili uweze kuwa mwimbaji mzuri au mwandishi wa nyimbo, lazima uwe na mtaji wa idea. Idea ndiyo mtaji wako wa kwanza kwenye swala zima la uimbaji au kwenye swala zima la uandishi wa nyimbo. Sasa ukipata idea, maanake ni kwamba tayari huo ndio mtaji wako. Unachotakiwa kufanya sasa ni lile wazo ulionalo, lazima ukubali kuliandika kwenye karatasi au kwenye daftari lako. Unapoandika idea yako kama wimbo, na utakachotakiwa sasa baada ya kuwa umekiandika ni kuanza kutengeneza sauti kwa ajili ya kukalili yale maneno. Baada ya kuandika wimbo wako, hakikisha unayakalili vizuri yale maneno ambayo umeyaandika kwenye karatasi yako au kwenye daftari lako. Ingawa kuna wengi wanaweza wakaimba vizuri lakini hawawezi kutunga, na kuna wengine ambao wanaweza wakatunga nyimbo lakini hawana uwezo wa kuimba vizuri. Sasa mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki, kwenye pointi zangu mbili hizo sijajua wewe uko upande gani. Ili niweze kuelewa upo upande gani, itakupasa uweke komenti yako hapo chini kwamba una uwezo wa kuandika lakini hauna uwezo wa kuimba, au una uwezo wa kuimba lakini hauna uwezo wa kuandika. Sasa utakapofanya hivyo, weka komenti yako hapo chini, weka namba yako ya simu, nitakupigia simu kwa gharama zangu mimi kupitia WhatsApp. Nitakupigia simu, tutazungumza, nitakuelimisha, nitakufundisha. Lakini pia yamkini unasema kwamba je, huyu mtu anayezungumza maneno haya, je, yeye ni mwimbaji? Je, yeye ana kipawa hicho au anazungumza tu? Majibu yako nitakupatia. Lakini pia kitu kingine, ili uweze kuimba vizuri, ili uweze kuandika nyimbo, lazima uwe na watu ambao tunawaita role model. Lazima uwe na mtu ambaye unayemsikiliza sana, lazima uwe na mtu au msanii unayempenda sana. Hii itakusaidia kuadapti mazingira yake yeye, kwamba yeye anaimbaimbaje, yeye uandishi wake uko ukoje, yeye uandishi wake wa nyimbo anaanzia wapi, anamalizia vipi, anacheza chezaje mpaka kufikia hatua ya watu kumpenda. Utakapowasikiliza watu ambao unawapenda, kuna uwezekano mkubwa na wewe pia wa kufanya vizuri kama wao au hata zaidi. Sasa tumetengeneza klipu hii, sijui kama kuna watu ambao wataisikiliza na kuifuatilia. Ili niweze kuendelea na kipindi hiki, nina madini mengi sana, nina vitu vingi sana ambavyo natamani tuzungumze kuhusu uandishi na utungaji wa nyimbo hadi kufikia hatua ya kurekodi studio. Nina vitu vingi sana. Sasa kwa kuwa siamini au sidhani kwamba video hii itatazamwa na watu wengi, hususan wenye vipawa, wenye karama za kuimba, sitasema mengi. Maoni yako ndio ambayo yatakayosababisha sasa nije rasmi kwa ajili ya kufundisha uandishi wa mashairi, uandishi wa nyimbo, uandishi wa ubeti wa kwanza, uandishi wa chorus. Ni vitu gani ambavyo unavyotakiwa uzingatie. Kwa hiyo maoni yako ndio ambayo yatakayosababisha mimi niweze kukufanya wewe uwe msanii. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa. Naamini ya kwamba utaleta mawazo yako, tutazungumza. Kama utahitaji masomo haya, basi nitakuja rasmi kabisa kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kukuelimisha. Na naamini kwamba basi kama endapo utanisikiliza vizuri, si ajabu nyimbo zangu nyingi umeshawahi kuzisikiliza redioni au hata kwenye TV. Si ajabu unanifahamu vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukashare, tunaweza kubadilishana idea, tunaweza kushika mkono kama sehemu ya shukrani ya channel ya Mayo TV. Tunaweza kusapoti ili kwamba uweze kufikia malengo ya kila ambacho kilichoko ndani ya moyo wako. Kwa leo mimi naomba niishie hapa. Kama ujumbe huu unausikiliza alfajiri au asubuhi, nikutakie uwe na siku njema, uwe na wakati mwema. Kama basi unausikiliza ujumbe huu wakati wa usiku, uwe na usiku mwema. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya Mayo TV Afrika. Asante kwa kunisikiliza.